Ujumbe ambao tunaanza leo katika series ya kwanza unaitwa Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Ujumbe unasema Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Ujumbe unasema series ya kwanza leo, Eliya anarudi tena kwa mara yake ya tano. Huu ndio ujumbe ambao leo tunaanza nao. Pasipo shaka na wewe ni mrefu, lakini si sana, lakini una mahesabu ya kiroho unapaswa kujua, kwa sababu ndani yake inakupa nyakati, inakupa mahesabu ya ufunuo na majira tulionayo sasa hivi. Utangulizi. Utangulizi. Biblia inathibitisha pasipo shaka Bwana Yesu Kristo hutanguliwa na Musa na Eliya kabla hajatokea wakati wowote duniani, na hii inathibitishwa katika maandiko kwamba Yesu Kristo kabla hajatokea duniani, Biblia inathibitisha ni lazima kuwepo na huduma mbili. Huduma ya kwanza iwe imekwisha tendeka, huduma ya Musa, na huduma ya pili ni huduma ya Eliya. Na tutaanza katika mahesabu rahisi tu kwamba Yesu huyu ambaye leo tunamhubiri kama Yehova mkuu, Mungu wakati wote, ni lazima atanguliwe na huduma mbili, huduma ya Musa na huduma ya Eliya, kabla hajatokea wakati wowote. Anapotaka kutokea duniani, ni lazima huduma mbili ziwepo tayari zimetokea jukwaa, ndiko Yesu atokee. Ni mahesabu ambayo ndivyo yalivyo kwa mujibu wa Biblia. Na Biblia tunaizungumzia Biblia hii ya Waebrania yenye vitabu 66, kwa maana Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Ukijumlisha utapata vitabu 66. Agano la Kale linaitwa Agano la Maumbo. Mungu alitumia taifa la Kiebrania kuchora mchoro wa ukombozi akitumia lugha ya maumbo. Agano Jipya lenye vitabu 27 ni Agano la Roho. Mungu akayafunua maumbo kuja kwenye ufunuo wa Roho. Kwa hiyo sasa katika michoro yake yote tokea pale mwanzo ni lazima huduma ya Musa na Eliya itokee kwanza kabla Yesu hajatokea kama Mungu mkuu. Na aliweka hizi ili ajitambulishe, ili watu wake wajue njia gani anatokea mfalme. Unapata nzuri? Kwa sababu mfalme wa dunia anapotaka kutokea kwenye mji wowote lazima barabara itaandaliwa, kutakuwa na escort, sawa eh? Ving'ola vitalia. Na Yesu ndivyo alivyo, kwa sababu hawa wa dunia wanafanya kutoka katika kanuni ya maumbo, lakini wanamuelezea mmoja mashauri ambaye nani? Ni Yesu. Sasa Yesu naye yuko hivyo. Sasa kabla hajatokea Yesu wakati wowote ni lazima kuwepo na escort au kuwepo na nini, na huduma ngapi? Mbili za Musa na Eliya. Ndio maana ujumbe wa Yesu, Eliya anarudi tena kwa mara yake ngapi? Ya tano. Lazima ujue kwa nini mara ya tano. Sawa eh? Nimepata uzuri hapo. Sasa tuanze, fungua Biblia ndugu. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka mstari wa 23. Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka wa 23. Tusomee ndugu yetu.
Nawe fanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake utakuwa dhiraa 2.5 na upana wake dhiraa 1.5. Nawe fanya makerubi mawili ya dhahabu, uyafanye ya kazi ya kufua katika hiyo miisho ya kiti cha rehema huku na huku. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hayo makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zitaelekea hili na hili. Nyuso za hayo makerubi zitaelekea kiti cha rehema.
Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Nami
Wanatosha hapo. Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23, Musa yuko juu ya mlima Horebu. Ulipata vizuri? Pale Sinai, akiwa umbali wa mita 2282 kileleni pale, akawa anaonyesha mahesabu ya namna gani Mungu na escort yake yote, namna Mungu anavyojifunua. Mateo, mnanipata vizuri? Kwa Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka wa 23, Mungu anamwambia Musa, utatengeneza kiti cha rehema, na mbele ya kile kiti cha rehema tutatengeneza makerubi mangapi? Makerubi mawili. Na haya makerubi yatakuwa na cheo kimoja, na uso zao zitakuwa zikitazama, yani zikielekea hili na hili. Yani maana kwamba mmoja wakati anaelekea kwenye kile kiti na mwenzake anaelekea kwenye kile kiti, wakati wametanua yale nini? Wametanua hayo mabao. Kumbuka hili hapa Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23 ni mchoro wa Agano la Kale. Niliwaambia Agano la Kale lilikuwa ni agano la maumbo. Agano la nini? La maumbo. Mungu alikuwa anatumia michoro ya maumbo, aidha maumbo ya asili au maumbo ya kutengeneza, kutaja siri zake za rohoni. Na alitumia taifa la Kiisraeli au taifa la Kiebrania ili wakati injili inatoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote, zile siri za maumbo yeza ya asili au yale maumbo ya kutengeneza yafunuliwe sasa, yaje katika ufunuo wa Roho, pasipo kuondoa tafsiri yoyote katika siri ambazo Mungu aliziweka. Sasa Mungu anamwambia Musa, tengeneza kile kiti. Kumbuka hiki kiti chenyewe kinatengenezwa, ni umbo la kutengeneza. Umepata vizuri? Mnanielewa? Na pale patakatifu patakatifu kikawekwa kiti cha rehema, kiliwekwa juu ya sanduku la agano. Unapata vizuri? Na hapo mbele Mungu akamwambia Musa, tengeneza makerubi mangapi? Makerubi mawili. Tunataka kuyaona haya makerubi na safari ya kuja kwa Elia mara ngapi? Mara ya tano. Wateule mnapata vizuri? Twende ulipate katika mahesabu kuelekea siku hizi za mwisho. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Fungua ndugu yangu tusome yao.
Kisha akafanya kiti cha rehema cha dhahabu safi, urefu wake ulikuwa dhiraa 2.5 na upana wake ulikuwa dhiraa 1.5. Kisha akafanya makerubi mawili ya dhahabu, akayafanya ya kazi ya kufua, yawe katika miisho miwili ya kiti cha rehema, kerubi moja mwisho huu na kerubi moja mwisho huu. Alifanya hayo makerubi mawili ya kitu kimoja na hicho kiti cha rehema katika miisho yake miwili. Na hayo makerubi yakanyosha mabawa yao juu na kukifunika hicho kiti cha rehema kwa mabawa yao, na nyuso zao zilikuwa zaelekeana hili na hili. Nyuso za hayo makerubi zilikuwa zikielekea kiti cha rehema.
Hapo panatosha. Panatosha ndugu yangu. Unaona Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka wa 9. Unaona Musa anatekeleza agizo. Kutoka 25 mstari wa 17 mpaka 23, Musa anapokea maono akiwa juu ya kilele cha mlima Horebu. Umepata vizuri? Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9, sasa anatekeleza mchoro. Sawa, anaweka maumbo ili kuleta mahesabu kuelekea kuja kwa Yesu. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona pasipo shaka Kutoka 25 agizo linatoka. Kutoka sura ya 37 mstari wa 6 mpaka 9 unaona utekelezaji unatokea. Sasa fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 mpaka mstari wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ya 6, ingependeza zaidi anza na mstari wa 20 mpaka 28.
Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28.
Na ndani yake chumba hicho cha ndani mlikuwa na nafasi mikono 20 urefu na mikono 20 upana na mikono 20 kwenda juu kwake. Akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Hivyo Sulemani akaifunika nyumba ndani kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya chumba cha ndani, akapafunika na dhahabu. Akaifunika nyumba yote kwa dhahabu hata ilipokwisha nyumba yote. Tena madhabahu yote iliyokuwa ya chumba cha ndani akaifunika kwa dhahabu. Akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mzeituni kwenda juu mikono 10, na bawa moja la kerubi lilikuwa mikono 5 urefu wake, na bawa la pili la kerubi mikono 5, mikono 10 toka mwisho wa bawa moja hata mwisho wa bawa la pili. Na kerubi la pili lilikuwa mikono 10. Makerubi yote mawili walikuwa ya cheo kimoja na namna moja. Kwenda juu kwake kerubi moja kulikuwa mikono 10, na kerubi la pili vivyo. Akayaweka hayo makerubi katika nyumba ya ndani, na mabawa ya kerubi yakanyooshwa. Bawa la moja likafika ukutani huko, na bawa la kerubi la pili likafika ukutani huko. Mabawa yao yakagusana katikati ya nyumba. Akayafunika makerubi kwa dhahabu.
Unaona, Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 22, nilitaka upate kile chumba cha ndani na mahesabu ya. Alafu Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 28 upate mahesabu ya yale makerubi. Wateule mnanipata vizuri? Kumbuka Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23 na Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 ni Musa anatekeleza jambo hili kutoka kwenye maelekezo ambayo alikuwa ameyapokea kwenye Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23 akiwa pale juu mlima Horebu umbali wa mita 2282. Umenipata vizuri? Lakini Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28 unaona ni mtu mwingine anatekeleza. Huyu ni Suleiman. Ni nani huyu? Suleiman wakati anajenga lile hekalu pale mjini Yerusalemu. Wateule mnanipata vizuri? Lakini Kutoka 25 17 mpaka 23, Kutoka 37 6 mpaka 9 ni Mungu anazungumza na Musa jangwani wakati wanajenga lile hema. Unanipata vizuri? Lakini Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28 Mungu sasa amempa agizo nabii wa Bwana au nabii mfalme Suleiman anajenga hekalu mjini Yerusalemu. Wateule mnanipata vizuri? Tunaomba hizo flip chart inaonyeshe jambo hapo. Pata haya mahesabu vizuri. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza tunaendelea kuwekea msingi somo hili. Sasa angalia kilichotokea. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 22, kile chumba cha ndani pale patakatifu patakatifu, kile chumba kilikuwa ni mraba. Kilikuwa nini? Marefu na mapana yake yalikuwa ni sawa. Umeelewa vizuri? Kwamba urefu wake ilikuwa ni mikono mingapi? 20. Na upana wake mikono mingapi? Sasa katika lugha ya zamani mkono, yani mkono. Mkono leo ni mita. Ndio maana wale mafundi wanauza vitambaa mjini, sawa? Na maeneo yote duniani huwa wanapima, sawa? Kwamba mkono mmoja ni nini? Ni mita. Kwa hiyo kwa lugha ya kale Mungu alikuwa anataja mkono, kwa lugha ya sasa ni mita. Kwa kile chumba kilikuwa na mita 20 kwa mita ngapi? 20 na kwenda juu mita ngapi? 20. Kilikuwa mraba pande zote. Twende vizuri utalipata. Utaelewa kwa nini Musa na Eliya na kwa nini ELIYA anarudi mara yake ngapi? Ya tano. Kuna siri gani duniani? Ndio maana Mungu akaniambia ifundishe, irekodiwe na irushwe kwenye mitandao ili dunia wajue kwamba nini kimesalia kuelekea siku za mwisho. Chumba hiki ni mikono mita kwa sasa ni mita ngapi? Mita 20 kwa 20. Wote wamepata. Chumba hiki cha ndani kikawekwa kiti cha rehema kimo.
Kimoja tu, mwamba mashuhuri akawa mmoja. Na huyu ndiye Suleiman kama shahidi mwingine anamuona mwamba mmoja na mahesabu anachora mwamba mmoja. Watu mnanipata? Musa akiwa jangwani anajenga ile maskani, sawa, pale jangwani. Anaweka kile chumba cha ndani mraba, sawa? Anaweka kiti cha rehema kimoja. Lakini hapa ndani hapa yakawekwa makerubi mangapi? Mawili. Haya makerubi urefu wao ilikuwa ni mikono mingapi? Ami ni mikono 10. Yaani kila mmoja alikuwa na mikono mingapi? Mikono 10. Yaani ukilipima lile unahesabu mikono, yani mita. Kwa sasa tunasema urefu wake ilikuwa ni mita 10 kwenda juu. Na mwenzake mita ngapi? 10. 10 na 10 ngapi? 20. Utaona ule mraba unavyofungwa kwamba Musa na Elia umebeba mraba uliofichwa katika mahesabu ya kiroho. Utaelewa. Alafu kerubi moja, sawa? Kerubi moja lilikuwa na bawa, sawa? Na alikuwa na bawa moja na bawa la ngapi? La pili. Mabawa yake yote mawili yalikuwa ni mikono ngapi? Mikono 10. Mikono mingapi? 10. Yeye mwenyewe kwenda juu ni mikono 10. Lakini akitanua mabawa yake, bawa hili mikono 5, bawa hili mikono mingapi? 5. 5 na 5 ngapi? 10. Watu wengi mnanielewa? Twende ulipata vizuri. Sawa? Mwenzake naye mikono yake akinyosha hivi bawa lake mikono 5 na bawa la pili mikono ngapi? 5 na 5 ngapi? Kwa hiyo huyo hapa ananyoosha bawa lake linagusa ukuta. Hapa ilikuwa ni ngapi? Ni mikono 5. Akinyoosha kumkuta mwenzake ilikuwa ni ngapi? 5. Huyu akinyoosha kumfuata mwenzake ngapi? 5. Na yeye akienda ukutana ngapi? 5. Sasa jumlisha hizi 5. 5 kujumlisha 5 unapata ngapi? 10. 10 kujumlisha 5 unapata ngapi? 15 kujumlisha 5 ngapi? Utaona ndio urefu wa nini? Wa hiko chumba cha ndani. Kwa hiyo wakitanua walikuwa wanaficha, wanamficha mmoja aliyeficha wapi? Aliyejificha ndani huko, ambaye amekaa kwenye kiti cha rehema. Ambaye huyu bila shaka tunazungumza habari za mwamba mashuhuri, Mungu mashuhuri Yesu. Lakini wao urefu wao, sawa, mita 10 kwa 10. Sasa ukichukua 10 ya mmoja, 10 ya pili, ngapi hizo? 20. Ukijumlisha na mikono yao ngapi hiyo? Bado hujalipata. Kunja ndugu. Nataka upate hii point ili ujue kuna siri imefichwa hapo. Nachora tena hapo. Sawa? Chumba cha ndani hiki hapa. Kiti cha rehema hiki hapa. Sawa? Kerubi mmoja huyu, wa pili ngapi? Kanyosha mkono wake mmoja 5, kanyosha kumkuta mwenzake ngapi? Huyu kanyosha 5 na huku ngapi? 5 kujumlisha 5 10, kujumlisha 5 15, kujumlisha 5 20. Ndio urefu wa nini? Wa hiki chumba cha ndani ambayo ilikuwa ni mikono mingapi? 20. Kwa lugha ya sasa ni mita ngapi? 20. Upana wake mita ngapi? 20. Sasa unafanya hivi, huyu kerubi mmoja urefu wake ni ngapi? 10. Kujumlisha na mwenzake ngapi? 10. Utapata ngapi? 20. Kwa hiyo utapata mikono 20 na urefu ngapi? 20. Hivi mnanielewa? Mikono ni upana, urefu nini? Wateule mnalipata.
Amina.
Ni Musa alificha hizo siri na Suleiman pia. Narudia tena. Sawa? Kerubi mmoja urefu wake. Kumbuka hapa nazungumza urefu, alikuwa na 10, mikono 10. Kwa lugha ya sasa ni mita ngapi? 10. Sawa? Na mwenzake urefu wake mita ngapi? 10. Au mikono mingapi? 10. Sasa urefu wa mmoja ukijumlisha na urefu wa mwenzake utapata nini? Urefu wa kile chumba. Mnanielewa? Mmelipata hilo? Haya, tunakuja kwenye mikono. Mmoja mkono wake mmoja, yani bawa lake moja akinyosha ilikuwa ni mikono 5. Akinyosha la pili mikono mingapi? Mikono 5, mikono 5 unapata ngapi? 10. Mwenzake akinyosha 5. Akinyosha tena ile bawa la pili ngapi? 5. 5 na 5 ngapi? 10. 10 kujumlisha 10 ngapi? 20. Kwa hiyo utaona urefu 20, upana ngapi? 20. Ambao Musa na Elia wanaficha siri hiyo katika kuelekea siku za mwisho. Ndio maana mtalipata katika mahesabu. Twende vizuri. Utaelewa mahesabu ya Yesu kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Wateule mnanielewa?
Amen.
Mmelipata hapo?
Amen.
Kumbuka chumba hiki, sawa, rudi pale Wafalme, ndugu, rudi Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20, sawa, mpaka wa 22.
Na ndani yake chumba hicho cha ndani mlikuwa na nafasi mikono 20 urefu na mikono 20 upana na mikono 20 kwenda juu kwake. Akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Hivyo Sulemani akaifunika nyumba ndani kwa dhahabu safi.
Hapo hapo umeona hiyo Wafalme wa Kwanza 6:20 mpaka 22. Unaona kile chumba kile cha patakatifu patakatifu kilikuwa nini? Ni mraba, marefu na mapana sasa kwenda juu kwake pia kilikuwa mikono mingapi? 20. Alafu kikafungwa, akakifunika dhahabu. Kule patakatifu patakatifu akaweka kiti cha enzi kimoja, hakuweka vitu vitatu, kilikaa kimoja. Na mashahidi wa kiti kile kimoja ni lazima kuwepo na makerubi mangapi? Mawili, Musa na Elia. Tutayaona haya makerubi. Nipata vizuri? Lazima haya makerubi yajitokeze, kwa sababu ni moja kati ya ni njia ambayo Yesu akitaka kutokea duniani, njia yake ya kwanza utakayoona ni lazima utaona huduma ya Musa nani? Musa na Elia zinatokea duniani. Lazima iwe hivyo. Kwa nini? Zilichorwa kutoka kwenye mahesabu, kutoka kwenye Agano la Kale. Haziwezi kubadilika wakati wote. Wateule mnanipata vizuri? Shika haya mahesabu, tunazungumzia habari ya Elia anarudi mara yake ngapi? Ya tano. Elia anarudi mara yake ya tano kuelekea moja siku hizi. Na ndio ujumbe ambao uko jukwani sasa hivi. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo unaona Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28 inaleta mahesabu haya. Na wakati Suleiman anaweka hesabu hizi, alificha katika lugha ya mahesabu. Umenipata vizuri? Ili kujua mahesabu na namna siri ya mwisho itakavyofunuliwa. Ndio maana leo unaona ujumbe unahusu ufunuzi wa mraba. Umenipata vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ndio mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ni mahesabu ambayo yalifichwa tangu zamani, lakini moja siku hizi Yesu atafunua bila shaka yote. Wateule wamepata vizuri? Tumeona kwenye Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka wa 23, Musa akiwa juu ya kilele cha mlima Horebu, akiwa pale juu, Mungu anamwambia sawa, nenda katengeneze ile hema, lakini kule patakatifu patakatifu weka kiti cha rehema kimo, alafu utaweka makerubi mangapi? Mawili. Kutoka sura 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 unamuona Musa anatekeleza, hayuko juu ya kilele cha mlima, bali sasa ameshuka anatekeleza agizo ambalo Mungu alimpa pale jangwani katika ule mlima Horebu. Umenipata vizuri? Tukaona Wafalme wa Kwanza sura ya 6, sawa? Mstari wa 20 mpaka 28 unaona nabii mwingine, sio yuko jangwani, nabii yuko tayari, yuko Israeli, sawa? Amezaliwa ndani ya Israeli. Wateule mnanipata vizuri? Analeta mahesabu yale yale wakati anajenga lile hekalo pale mjini Yerusalemu. Wateule mnanielewa? Sasa angalia hapo michoro ambayo Musa aliichora katika mahesabu, na nabii wa Bwana, nabii mfalme wa maumbo ambaye alikuwa anamwakilisha Kristo, Suleiman, na yeye alipokuja akachora katika mahesabu yale yale. Nini kilificha katika mahesabu? Nini Mungu alikificha? Sasa wanaonekana kwenye Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23 na Kutoka sura 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 na Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28. Hawa ndio wale wa Ufunuo sura ya 11. Mnaipata vizuri? Hao ndio wale wa Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 4. Fungua ndugu yangu. Wale wanaonekana kwenye Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23 na Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 na Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 28 au mstari wa 20 mpaka 28. Ndio hao, hawa ndio wale wanaonekana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 4 na Ufunuo sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Hebu tusome ndugu yetu.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi.
Hapo hapo Ufunuo sura 11. Kitabu cha Ufunuo kiliandikwa mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 90 na ngapi? 8, katika karne ya kwanza. Karne ya kwanza baada ya Yesu. Ndicho kitabu cha mwisho cha Biblia ya Waebrania. Wateule wamepata? Ndio kitabu cha 66. Nisikilizeni vizuri. Ndio kitabu cha ngapi? Cha 60 na ngapi? 6 ukijumlisha 6 utapata ngapi? Kitabu cha 66 ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha nini? Cha Ufunuo. Ndio kitabu cha mwisho. 6 ukijumlisha 6 utapata ngapi? Na hii 12 ndio ule mraba ambao tumetoka kuzungumza habari zake. Sawa eh? Ndio maana utaona mahesabu kwa nini Yesu alikuja na mitume 12. Kwa nini Musa akiwa mlima Horebu anapokea agizo wazee 12 wa Kiebrania, sawa eh? Walikuwa pamoja naye wakipokea nini? Maelekezo kwa njia ya ufunuo. Ufunuo wa maumbo. Umenipata vizuri? Kwa kitabu hiki ni kitabu cha 66. Kwa lugha nyingine, kitabu cha Ufunuo ndicho kitabu kilichobeba mraba mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana watu wengi wakikisoma hawakielewi. Kwa nini? Ni siri zilifichwa kwa njia ya maumbo. Tena maumbo yenyewe ni maumbo ya kiroho. Twende vizuri ulipate mteule wa Bwana. Sasa Mungu anasema Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 mpaka 4. Anasema nitawaruhusu mashahidi wangu wangapi? Wawili wasimamao mbele ya Bwana wa nchi. Twende vizuri hapa. Nitawaruhusu mashahidi wangu wangapi? Wawili wasimamao mbele ya Bwana wa nchi. Mashahidi hao wawili ni nani hawa? Bila shaka utawakuta kwenye Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23, utawakuta kwenye Kutoka sura 37 mstari wa 6 mpaka wa 9, utawakuta kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28. Kwa nini Musa aliwaambia atakapotokea mtu akiwa na escort ya watu wawili ya Musa nani, basi jueni yeye ndiye. Bila shaka yote lazima awe yeye ndiye. Mungu anasema nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Sawa eh? Ni vile vinara vya taa visimamao mbele ya Bwana wa nchi. Mashahidi hao wawili wanapatikana kwenye Kutoka sura 25 mstari wa 17 mpaka 23, Kutoka 37 6 mpaka 9, na Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka ngapi? Mpaka wa 28. Unaona mahesabu haya. Sasa nataka kuyaona hawa mizeituni miwili. Hawa ni wakina nani? Sawa eh? Umepata nzuri? Anasema ni mizeituni miwili. Sasa naomba urudi sasa kwenye hiyo Ufunuo 11, sawa? Anza 5 mpaka 6. Hebu ulete mahesabu hapa, nataka kuunganisha jambo hapo.
Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
Sikiliza hapa katika mahesabu. Anasema hao mashahidi wake wawili, mizeituni miwili, wana amri ya kufunga mbingu, mvua isifanye isinyeshe, na wana amri kugeuza maji kuwa nini? Kuwa damu. Wateule mmepata wewe? Sasa tunataka kuona vitu viwili. Kitu cha kwanza, tunataka kuona hii amri ya kugeuza maji kuwa damu ilitoka wapi? Sawa eh? Na amri ya kufunga mbingu ilitoka wapi? Alafu tunataka kuona hii mizeituni kwa nini iitwe mizeituni? Mahesabu yako wapi? Rudi kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 mpaka 28. Tupate haya mahesabu ili ulipate.
Akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mzeituni kwenda juu mikono 10,
Hapo hapo maandiko yanasema Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23, sawa eh? Anasema akafanya makerubi ya mizeituni. Shika hii mteule. Akaifanya makerubi ya mizeituni. Ufunuo 11, Mungu anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili. Ile mizeituni ulipaswa kurudi tu kwenye maandiko, ile mizeituni ni wakina nani? Ungerudi kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 23 ungejua, aha, kumbe wale ambao Musa aliwatengeneza ndio ile mizeituni miwili. Wale ambao Suleiman aliwatengeneza ndio ilikuwa mizeituni ngapi? Miwili. Hawa ni wakina nani? Wana amri ya kufunga mbingu mvua isinyeshe. Wana amri ya kugeuza maji kuwa damu. Rudi kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tupate mahesabu ili tujue kanuni za kiroho namna Mungu anavyozifunua.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Wageni wapi? Sasa wa Gileadi walikuwa ni wale Mungu wa Musa alipotoa Waebrania Misri, wakati wako jangwani, makabila mawili na nusu eneo lao walichukua kabla ya kuvuka Yordani. Sawa eh? Israeli iko hivi. Lazima tuichambue haya ili ulipate katika kusoma. Sawa eh? Israeli ni hapa. Hii ni bahari ya kati. Bahari ya nini? Bahari ya kati ambayo sasa hivi inaitwa Mediterranean. Sawa eh? Hapa hii inaitwa ziwa la chumvi. Alafu hapa kuna ziwa nini? Ziwa Galilaya. Sasa Waisraeli wakati wanatoka Misri, wakati wanazunguka jangwani, huku kabla ya kuvuka Yordani, hapa Musa aliwagawia makabila mawili na nusu. Kabila la kwanza ambao walipewa, sawa, walikuwa Wareubeni, walipewa huku kabla ya kuvuka. Wengine waliopewa walikuwa Wagadi, kabila la Gadi. Alafu nusu ya kabila ya Manase walipokea kabla ya kuvuka yo, walikuwa huku. Sasa eneo la Wamanase, lile nusu ya lile kabila, lile eneo lilikaliwa na Wagileadi zamani, sawa eh? Wateule mnaelewa vizuri. Sasa Eliya Mtishbi yeye alikuwa ni Manase. Mnapata vizuri hapo? Wakati anavuka huu mto, anakuja huku kutoa unabii kwenye taifa la Israeli, sawa eh? Wateule mnapata vizuri? Za maandiko anasema Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, yani kwa lugha nyingine Eliya Mtishbi Manase. Mnanielewa vizuri? Na muelewe kwamba Manase alizaliwa na mwanamke Mwafrika. Sawa eh? Kwa sababu Manase alizaliwa na Yusufu. Na Yusufu alioa mwanamke anaitwa Asnat. Alikuwa ni mwanamke mweusi. Mungu siku moja akaniambia, nilichora hesabu hii kuonyesha katika siku za mwisho nitaleta Eliya wa awamu ya 5, lakini atakuwa mweusi. Twende vizuri utaelewa. Ni lugha za maumbo. Wataelewa mnapata vizuri. Sasa Eliya Mtishbi anavuka ng'ambo, anaenda kutoa unabii. Alipofika akafunga mbingu miaka mitatu na nini na nusu, mvua haikunyesha. Kwa nini Eliya anafunga mbingu miaka mitatu na nusu? Kwa sababu yeye ni mmoja wa wale wanaosimama mbele za Bwana wa nchi. Kufunga kwake hakufunga kwa akili, alifungwa kwa njia ya ufunuo, kwa sababu maandiko yalikuwa yanaendelea kuandikwa. Twende vizuri, tutalipata mteule. Umelipata vizuri hapo? Kwa Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, Manase anatoa unabii, anafunga mbingu miaka mingapi? Miaka mitatu na nusu. Israeli hawakuwa na mvua, kulikaa na ukame. Mnanielewa? Twende taratibu, utaelewa. Wasimamao mbele ya Bwana wa nchi na ile Ufunuo 11 wana amri ya kufunga mbingu miaka mitatu na nusu. Tutawajua katika mahesabu ya kimaandiko. Sawa eh? Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 17, I mean sura ya 7. Anza mstari wa 14 mpaka wa 25, Lakini hutaimaliza yote, lakini mtu kwa niaba yako, kwa faida yako utaisoma mpaka 25. Ndio ndugu, Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 mpaka mstari wa 25. Ndio.
Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwendee Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye. Na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama hutasikia hata sasa. Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Tazama, nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii niliyo nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Na hao samaki walio mtoni watakufa, na huo mto utatoa uvundo, nao Wamisri watachukizwa kuyanywa maji ya mtoni. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, shika fimbo yako, kaunyoshe mkono wako juu ya maji ya Misri, juu ya mito yao, juu ya vijito vyao, na juu ya maziwa ya maji yao, na juu ya visima vyao vyote vya maji, ili yageuke kuwa damu. Nako kutakuwa na damu katika nchi yote ya Misri, katika vyombo vya mti na katika vyombo vya jiwe. Musa na Haruni wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Naye akainua ile fimbo na kuyapiga maji yaliyokuwa mtoni mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, na hayo maji yote yaliyokuwa katika mto yakageuzwa kuwa damu.
Sasa angalia Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 25, unaona tukio la Musa anageuza maji kuwa nini? Kuwa damu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Eliya Mtishbi wageni wa Gileadi anafunga mbingu miaka 3 na nusu. Musa na Eliya ni wakina nani hawa? Hawa ndio wale mizeituni mingapi? Miwili wasimamao mbele ya Bwana wa nani? Bwana wa nchi. Yesu kabla hajatokea duniani lazima huduma mbili zisimame jukwaani. Lazima zitokee. Ya kwanza lazima iwe ya Musa, pili Eliya afanye atatokea. Akitokea Eliya ana mahesabu yake, akitokea Musa ana mahesabu yake, ili kuleta udhihirisho kwa njia ya ufunuo. Twende vizuri, utalipata hiyo. Kwa hiyo utaona Wafalme, utaona Ufunuo sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6, pasipo shaka yoyote inaumana pasipo shaka na Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza na wa 3, jumlisha na Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 na 25 mpaka 25. Utaona kabisa wale wanaozungumzwa kwenye Ufunuo 11, sawa, ndio hawa mashahidi wangapi? Wawili, Musa na Eliya. Ujumbe unahusu Eliya anarudi mara yake hata kuna nini kuja kwake kwa tano? Ndio jawabu litakuja. Wateule mnaipata vizuri? Mmenipata hapo? Kwamba hapa tumethibitisha kwamba pasipo shaka yoyote ni lazima huduma ya Musa na Eliya zitokee. Na Eliya anapotokea mara ya tano duniani lazima kutakuwa na jawabu. Na Mungu analeta jumbe hizi ili kuwasaidia wateule mahali kokote duniani wajue hii ni majira gani, ni saa gani iliyosalia kuelekea katika moja ya siku hizi za mwisho. Sasa angalia hao wanaonekana kwenye Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23 na Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 na Wafalme wa Kwanza 6:20 mpaka 28. Hao ndio wale wa Ufunuo 11:3 mpaka 4 na Ufunuo 11:5 mpaka ngapi? 5 na 6. Wateule wamepata vizuri? Na hao ndio wale wanaonekana kwenye Danieli sura ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, wale wa Kutoka 25:17 mpaka 23 na Kutoka 37:6 mpaka 9 na Wafalme wa Kwanza 6:20 mpaka 28. Hao ndio wale wa Ufunuo 11:3 na 4 na Ufunuo 11:5 na 6. Na hao ndio wale wanaonekana kwenye Danieli, chuo cha nabii Danieli sura ya 12 mstari wa 5 na wa 6. Naomba tusomee ndugu yetu.
Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu.
Hapo panatosha. Tunamwona nabii Danieli anaona tukio lile. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Danieli anaona tukio lile lile la michoro kutoka kwa Musa. Anaona kitu kile kile kwa njia ya michoro kutoka kwa nani? Kwa Nabii Suleiman mfalme. Watu mnanipata vizuri? Danieli sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Sasa Danieli anasema hivi, kulikuwa na mto. Kulikuwa na nini? Huu ni mto. Sasa anasema aliona malaika mmoja amesimama kwenye ukingo wa mto huku, na mwingine akasimama kwenye ukingo wa mto huu, alafu katikati akasimama mmoja. Maandiko yanasema nani? Mmoja, sio watatu. Danieli alimwona mmoja akiwa na escort yake ya Musa na nani? Musa na Elia. Twende vizuri sana. Umenipata vizuri? Malaika mmoja akakaa huku. Sasa usichanganyikiwe na neno malaika. Malaika ni mjumbe. Malaika ni mwili wa uonekano au mwili wa ufunuo. Musa alipotokea duniani, Musa lilikuwa ni umbile, ni gurudumu. Nyuma yake kulikuwa na malaika anaongoza ile gurudumu. Kwa Danieli alichokiona, aliona sasa sio gurudumu, bali aliona ule mwili wa roho, mwili wa roho. Wateule mnanipata vizuri hapa? Twende vizuri utaelewa mahesabu ya roho. Aliona mwili wa roho wa nani? Wa Musa. Na akaona mwili wa roho wa nani? Wa Elia. Alafu mwenye kitani yule mmoja akasimama katikati ambaye ni Yesu. Akatokea. Yesu alikuwa anamuonyesha nabii kwamba kabla sijatokea ni lazima utaona escort. Na ndio maana unaona mmoja alikaa kwenye ukingo na mwingine akakaa kwenye ukingo. Rudi kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 28. Utaona yale mahesabu. Sawa, wale makerubi mmoja akanyosha akaenda akagusa ukuta, alafu akanyosha bawa lake la pili, na yule mwenzake akanyosha akamkuta mwenzake, alafu naye akanyosha akagusa kuta za kingo za mto. Walisimama malaika katika ufunuo wa roho. Nabii Danieli anaona tukio hili, alafu akamwona mmoja amesimama ambaye anazungumza habari za Yesu. Ndio maana naeleza kabisa kwamba tunazungumza kuja kwa Elia mara ya 5, lakini kabla Elia, yani Elia anapotokea, sawa eh? Bwana, ujue kuna huduma fulani ya Musa ishafanya kazi. Na Yesu kabla ya jaja lazima huduma ya Musa na Elia ziwe zimetokea. Kwa kuonekana kwa Elia awamu ya 5, lazima dunia wajue nyuma ya lazima atakuwa nani? Yesu atatokea mojawapo siku hizi bila shaka yote. Haya yalichorwa kutoka kwenye lugha za maumbo na lugha za roho. Danieli aliona tukio la roho. Walipata nzuri. Anaona mahesabu haya. Wateule mnanielewa? Tunaona hizi escort na mahesabu haya yalivyo. Na hawa ndio wale wasimamao mbele ya Bwana wa nani? Wa nchi. Danieli 11. I mean Danieli sura 12 mstari wa 5 na 6. Sawa eh? Yesu alipomtokea nabii, alikuja na wale wasimamao mbele ya Bwana wa nani? Bwana wa nchi. Bila shaka tunazungumza habari za Yesu. Wateule mnaelewa vizuri? Mnalipata hilo? Lisikupite, ni mahesabu ya ufunuo. Pasipo shaka yote kuelekea mojawapo ya wakati huu. Sawa eh? Mnalipata vizuri? Wateule mnalipata vizuri? Likamate vizuri ili uliweza kulipata. Sawa eh? Sasa angalia Danieli sura 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Inathibitisha ile ya Kutoka 37 mstari wa 17 Mpaka 23, Kutoka 30, Kutoka 25:17 mpaka 23, Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9, Wafalme wa Kwanza 6:20 mpaka 20 na sawa. Inathibitishwa pia na Ufunuo sura ya 11 mstari ule wa 3 na wa 4 na Ufunuo 11:5 na 6. Umenipata vizuri? Kwa hiyo utaona hawa wawili wasimamao mbele ya Bwana wa nchi. Sawa sawa na hiyo Danieli 12:5 mpaka 6. Ndio hao utawaona pia, sawa? Utaona mahesabu yale yale, sawa? Na wanasimama mbele ya Bwana wa nchi yupi? Fungua Danieli sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 10.
Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viunoni mwake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maneno haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeielekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia
Hapo hapo nilitaka tupate hizo sifa, sawa? Kwa Danieli 10 mstari wa 3 mpaka wa 10, sawa? Unaona sifa, sawa? Sifa zinaeleza kabisa kwamba uso wake ulikuwa kama nini? Kama umeme. Kama nini? Sasa nataka hapo ulipate jawabu vizuri sana. Huyo wa Danieli 10:3 mpaka 10 ndio huyo wa Danieli sura ya 12 mstari wa 5 na 6, yule alionekana mwenye kitani safi aliyesimama juu ya maji. Juu ya nini? Juu ya maji ya mto. Sawa, na pia naona akiwa kwenye ule mto Hidekeli. Na huu mto Hidekeli ni mto ambao kwa sasa uko ndani ya Iraki ya sasa. Mnanipata vizuri? Akiwa kule anaona maono haya makuu sana. Mnanipata vizuri? Anamuona mmoja mwenye kitani safi, sura yake ilikuwa kama umeme. Sasa tunataka kuona mahesabu haya ili ujue tunazungumza habari za mwamba mmoja mashuhuri ambaye nani? Ni Yesu na escort yake na namna ambayo Elia atatokea mara ya tano kuelekea moja wapo ya siku hizi. Sasa unaweza kusema hivi, wale wa Danieli 12:5 mpaka 6 ambao walisimama mmoja ukingo huu na mwingine ukingo huu, na katikati alisimama yule mwenye kitani safi. Sawa? Huyo mwenye kitani safi ndio huyo wa Ufunuo wa Danieli 10:3 mpaka ngapi? Mpaka 10. Mmenipata vizuri? Wateule mmenipata vizuri? Kwa hiyo hao wawili waliosimama katikati ya huyo mwenye kitani, sawa? Yaani mmoja ukingo huu na mwingine ukingo huu. Hao ndio wale wa Ufunuo sura ngapi? Sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 4 na sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6. Wateule mmenipata vizuri? Na hao wa Ufunuo 11 5 na I mean 4, 4, I mean 3 mpaka 4 na Ufunuo sura ya 11 5 mpaka 6 ndio hao wanaonekana kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Fungua ndugu yetu. Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, wale wanaonekana kwenye Kutoka 25:17 mpaka 23 Na Kutoka 37:6 mpaka 9. Na Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 28, sawa? Ndio hao wanaonekana kwenye Danieli 12 ngapi? 5 mpaka 6. Na huyo ambaye yuko katikati ya hao malaika wawili, sawa? Ndio huyo anaonekana kwenye Danieli 10:3 mpaka ngapi? Mpaka 10. Umepata vizuri? Hao wote tunaoona hao ndio wale wanaonekana kwenye Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3 mpaka wa 4 na Ufunuo 11 5 mpaka ngapi? 5 mpaka 6. Na hao wote wanaonekana kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu tusomee.
Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na ELIYA wakizungumza naye.
Sikia hiyo. Yesu akachukua mashahidi watatu, Petro, Yakobo na nani? Na Yohana, ndugu yake Yakobo, akaupeleka faragani mlimani. Wote mnaelewa vizuri? Yesu alikuwa anathibitisha maandiko. Alikuwa anaonyesha Petro, Yakobo na Yohana kwamba yeye ndiyo yule wa Danieli 12:5 mpaka 6. Yeye ndiyo yule wa Kutoka sura ya 25 17 mpaka 23. Yeye ndio wa Kutoka 37. Umeelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? 6 mpaka 9. Yeye ndio yule Wafalme wa Kwanza 6, sawa, 20 mpaka ngapi? Mpaka 28. Yesu alikuwa anawaeleza kwamba yeye ndio huyo wa Ufunuo 11 akiwa juu ya kilele cha mlima, kama vile Danieli alivyoona. Anasema uso wake ulikuwa kama Yesu akabadilika sura yake ikawa kama nini? Kama jua. Alafu akatokea Musa na nani? Na ELIYA, kuonyesha kwamba yeye ndiye Bwana wa nchi. Hajatokea duniani. Lazima kwanza huduma ya Musa itangulie, alafu ifuate huduma ni ya ELIYA. Alafu Yesu Mungu mkuu lazima atokee. Ndio maana nazungumza habari za kuja kwa ELIYA awamu ya 5 na mahesabu ya kumdhibitisha Yesu kama ndiye Mungu mkuu. Yaani humu humu ndani utaona mahesabu, wewe mwenyewe utajua kwamba kumbe Yesu ndiye Mungu. Watu walikosea mahesabu. Watu watakuwa mahali walikosea. Niliwaambia hivi, ukiona kwenye Biblia ya Kiebrania Mungu hakusema pale mwanzo, hakusema. Alafu katikati yametokea mambo ambayo Mungu hakuwahi kuyasema, lazima awe ni Ibilisi ametokea. Kwa sababu Mungu hawezi kubadilika. Yesu akiwa juu ya kilele cha mlima, umbali wa mita 826, akiwa pale juu kileleni, anajifunua kwa Petro, Yakobo na Yohana, akiwaambia mimi ndiyo yu ambaye niliwahi kuwatokea manabii. Yesu akaleta escort yake, kwa sababu Musa na ELIYA wanasimama mbele ya Bwana wa nchi. Sasa hatuna mabwana wa nchi watatu. Bwana wa nchi ni mmoja tu, ni Yesu aitwaye nani? Kristo, mwamba mashauri, Mungu wa zama zote, Yehova mkuu. Wote wamepata vizuri? Au ukipenda unaweza kumuita Yehova wakati wote. Umelipata hilo? Yesu akiwa kule juu, kwanza sura yake ikabadilika, uso wake ukawa kama nini? Kama jua. Petro akasema, alipomtazama hivi akaona mavazi yake yamebadilika, yamekuwa meupe kama theluji. Alipomtazama tena akamwona Musa na ELIYA. Petro hakuwa na mambo mengi, alijua huyu ndiye. Yesu alikuja kuyatimiza maandiko akiwa juu kule. Alafu wakati anashuka anawaambia mambo haya msiase mpaka mwana wa Adamu. Rudia, hebu rudi bwana, endelea kidogo hapo. Tulipate vizuri. Endelea kidogo.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwako hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha ELIYA. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye." Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, "Inukeni, wala msiogope." Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, "Msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu."
Hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Sasa wasomaji wa akili wale wanaoyasoma maandiko kwa kufaulu fizikia na chemistry, wanaposoma hapa wanasema kwamba sauti ikato, wingu likashuka, alafu sauti ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni ye. Watu wakasema basi alikuwa na baba yake juu. Hawajui, wao sio manabii. Hizi ni prophetic messages, ni lugha za manabii zinafunuliwa kwa kanuni za kinabii. Akili yako ya kufauluia fizikia, historia na chemistry na theolojia huwezi kulipata. Niliwaambia hivi, Yesu Mungu mkuu, Adamu alipotenda dhambi, Adamu pale mwanzo ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Adamu alipotenda dhambi, Mungu akamfukuza kwenye uwepo wake. Ilimbidi Mungu sasa, kwa sababu ni lazima kizazi cha Mungu kirudi, ilimbidi Mungu avae mwili kwenye eneo la anguko. Ndio maana ule mwili ukaitwa kwa jina la mwana. Wanapata vizuri? Kwa nini ulitolewa kuwa dhabihu? Ndio maana sisi leo kama wana wa Mungu tunaukamilisha ule mwili kuwa viungo vya ule mwili. Mwili ni mahesabu ya kiroho. Yule aliyekuwa anasema pale juu ndio huyo ambaye alivaa mwili. Ni Mungu mmoja, na Yesu ni Mungu roho, yuko mahali kokote. Alivaa mwili ili aonekane mbele za watu. Watu wakabaki pale, sasa ni mwana ana baba yake, alafu wakaweka wata. Wewe unamwona na escort ya Musa na Elia. Musa anamwambia atakuja ni mmoja, alimuona mmoja, kuona watatu akaweka kiti kimoja. Mungu akavaa mwili akatokea. Yuko juu ya kilele anawaonyesha watu escort yake Musa na Elia. Leo dunia inatafuta Mungu wa Waebrania wamuone. Mungu wa Waebrania ni Yesu. Na Yesu ndiye Mungu wa mataifa yote kwa sasa. Umenipata vizuri? Unaona pasipo shaka Yesu akiwa juu anathibitisha kile ambacho yeye alikichora katika mahesabu. Kumbukeni ujumbe unahusu ELIYA anarudi mara yake ngapi? Ya tano. Sawa? Tunaleta mahesabu haya kuelekea kwenye ufunuo mashuhuri kabisa wa Yesu ili kuthibitisha mambo yake kuelekea siku za mwisho. Wateule mnanipata? Kwa unaona Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sawa? Inathibitisha kile cha Ufunuo 11 3 mpaka 4 na Ufunuo 11 5 mpaka 6 na Danieli 12 5 mpaka 6 na Danieli ile 10 3 mpaka 10. Unapata vizuri? Na inathibitisha ile ya Kutoka sura ya 25 mstari wa 17 mpaka 23 na Kutoka 37 mstari wa 6 mpaka wa 9 na Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 20 na ngapi? 28. Unapata vizuri? Jawabu la mwisho, Yesu anathibitisha kwamba yeye ndiye aliyetabiriwa na manabii wote. Sasa anasema hivi, Bwana Yesu Kristo alithibitisha pasipo shaka yoyote kwamba yeye ndiye Bwana wa nchi, na pasipo shaka yote ni lazima huduma mbili ziwe zimetangulia mbele yake kama escort yake ya kwanza kuthibitisha kwamba yeye ndiye Mungu mkuu, Mungu aliyevaa mwili kwenye eneo la anguko la Adamu. Wateule mnapata vizuri? Pasipo shaka yote. Sasa Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Mathayo na uthibitisho wa ule kwamba yeye ndiye Bwana wa nchi na pasipo shaka yote lazima adhibitishe jambo hilo kwamba lazima kuwepo na escort ya Musa na Elia. Sasa angalia hapa. Yesu mwenyewe alithibitisha kabisa kwamba kuja kwake ni lazima, ilikuwa lazima huduma mbili ziwe zimethibitika. Ya kwanza lazima iwe huduma ya Musa na ya pili lazima kuwe na huduma nani? Ya Elia. Wateule wamenipata? Lazima, pasipo shaka yote. Lazima. Kwa sababu Yesu asingetokea, yani kwa lugha nyingine unaweza kusema Mungu asingevaa mwili duniani kama Musa asingetumwa.
Asingevaa mwili. Ndio maana Mungu alichokifanya kwanza akamtuma Musa. Kunja ndugu yangu. Musa anatokea duniani, anathibitisha michoro ya kuja kwa Yesu, kwa sababu mwanadamu ambaye aliyaleta maandiko na kuthibitisha kuja kwa Mungu atakayevaa mwili alikuwa nani? Musa. Kwa sababu kabla Musa hakuna mtu alikuwa na maandiko haya ya Kiebrania tulionayo leo. Mungu alitumia kwa Musa. Musa aliwaambia atatokea mmoja, na huyu mmoja atakapotokea, kwanza mimi hapa huduma yangu ndio hii inachora maskani yake na namna atakavyokuwa. Lakini Musa akawaambia watu wote wa dunia kwamba lazima mwenzangu atoke, atatokea. Ndio maana aliweka makerubi mangapi? Mawili. Ya kwake akajichora, alafu akawaambia watu kwamba jamani, mwenzangu atakuja. Akija mwenzangu, pasipo shaka huyu ambaye anazungumza habari zake atatokea. Twende taratibu, tutalifuata mteule, utalielewa tu. Za Musa alifanya nini alipokuja? Niliwaambia Musa alipotokea, Musa aliandika vitabu vingapi? Vitano. Kitabu cha kwanza, unarudi wale wanaofuatilia zile jumbe, sawa eh? Unachora mahesabu yako hapa ya mraba. Hapa kati andika kitabu cha nini? Kitabu cha Mwanzo. Musa aliwaambia mwanzo wa Mungu ni mmoja. Mungu mwanzo wake hawako watatu. Mungu ni mmoja, hawezi kuwa watatu. Ndio maana huwezi kukuta kwenye Agano la Kale Mungu anasema sisi miungu tumesema. Huwezi kukuta. Labda unipe hilo andiko. Yaani sisi miungu tumesema. Huwezi kukuta hiyo. Mungu ni mmoja. Mwamba mashuhuri eh? Sema michezo yake anaicheza na vificho vyake vile, anaficha zile siri kwa sababu alijua wana wa adui watakuja na akili ya darasani ya anguko. Watakuja na madarasa mengi sana kumtafuta Mungu. Mungu hapatikani darasani. Mungu anapatikana kwenye ufunuo, tena akiamua mwenyewe kujifunua. Huwezi kumsomea darasani. Umepata nzuri? Kwa Musa anachora mahesabu hayo. Sawa eh? Nataka nithibitishe jambo moja ndugu yangu kabla sijaendelea. Sawa eh? Nataka watu walipate ili ujue mahesabu ya kiroho. Sawa jamani eh? Wateule mnanipata vizuri? Ili ulipate mteule, ili usije likakupita. Sawa eh? Lisije likafanye likakupita. Nataka upate jambo moja mashuhuri kabisa ambalo Yesu huwa analiweka katika michoro yake. Sawa jamani eh? Ili ulipate. Kwa sababu usipolipata ndugu yangu utakuwa umepoteza vitu vingi sana. Vitu vingapi? Vingi sana utakuwa umevipoteza mteule. Utakuwa umepoteza mambo mengi ambayo kwa kweli kwako itakuwa ni hasara kubwa. Tamaa yangu mbele za Bwana ni wewe kulipata katika mahesabu ya kiroho. Lisikupite, lisifanye lisikupite mteule. Hakika nasema hii, na Mungu wetu ni shahidi, nasema hii, lisikupite. Moja wako ya siku hizi Yesu atarudi kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Ndio maana analeta mahesabu yake kuelekea siku za mwisho, ili wewe mwanadamu unayesikia jumbe hizi, fanya tafiti za kiroho ili uweze kuzipata. Ulimwengu huu tulionao ni ulimwengu wa utafiti. Fanya mambo ya utafiti wa kiroho, lakini usitumie akili yako ya kufaulu fizikia na nini na chemistry na historia. Ukitumia hiyo akili ya anguko utakuwa umepotea. Utakuwa umefanyaje? Bila shaka utakuwa umekwenda na maji. Utakuwa umepotea. Na ukipotea, sijui itakuwaje siku hiyo, sababu utakuwa umesikia kile Mungu alichokuwa anakisema. Sawa teule? Kuna jambo nataka niangalie hapa ili tuweke record vizuri. Naomba ufungue kitabu cha Kutoka sura 23, ndugu yangu. Usomee mstari wa 13. Kutoka 23 mstari wa 13. Kutoka 23 mstari wa 13. Ndio ndugu yangu.
Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Mungu anamwambia Musa. Musa alimwona Mungu mmoja. Wakati Musa anawaandikia Waebrania, Musa alikuwa anawaandikia watu wa mataifa yote duniani. Sasa Mungu alikuwa anachora mahesabu kutoka kwa Musa kuja kwa ELIYA, na ufunuo mzima wa kuja kwa Mungu ambaye atakavaa mwili. Na niliwaambia Mungu alitumia taifa la Kiisraeli au taifa la Kiebrania kuchora mchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja kwenda kwenye mataifa yote. Bwana aliniambia wakati namtuma Musa, ndio Musa alikuwa anawaandikia watu wa mataifa yote. Anasema angalieni majina ya miungu mingine yasitamkwe kwenye vinywa vyenu wala yasisikizwe. Iweje leo watu wa mataifa wanataja miungu? Wateule twende vizuri. Iweje leo watu wa mataifa wanataja miungu ya dunia? Sio mimi, ni Biblia inasema. Fungua Kutoka sura 22 mstari wa 20.
Mtu atakaye mchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na aangamizwe kabisa.
Mtu atakayemchinjia sadaka Mungu mwingine isipokuwa yeye Bwana, Biblia imesema nani? Yeye Bwana. Hakusema miungu watatu. Ndio maana nawaambia ukiona pale mwanzo Mungu hakuzungumza juu habari ya miungu, alijifunua kama Mungu mmoja. Lazima wakati injili imetoka Yerusalemu kuja kwenye mataifa, lazima watu wa mataifa wamejichanganya bila shaka yote. Ni Biblia, sio mimi. Musa anachora mwanzo, anaweka mahesabu ya mwanzo ni moja, Yesu. Na Yesu ndiye mwanzo wa michoro ya maumbo, na yeye ndiye mwanzo wa michoro ya roho. Michoro ya roho ni huyo mmoja, hajawahi kubadilika, ni huyo hapo. Wote wewe mnanipata vizuri? Musa anachora, anaweka kitabu cha Mwanzo. Niliwaambia kitabu cha Kutoka, weka mkono wako wa kuume kwenye mraba. Hapa chini weka mambo ya nini? Mambo ya Walawi. Hapa weka nini? Hesabu. Na hapa weka nini? Utaona vitabu vinne vimezunguka nini? Musa akiwa jangwani anawapanga Waebrania. Anaweka makabila matatu, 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 matatu. Beramu ya mashariki makabila matatu, beramu ya kusini makabila matatu, beramu ya magharibi makabila matatu, na beramu ya kaskazini makabila ngapi? Alafu hapa katikati kulikuwa na kamraba kamefichwa. Sawa eh? Alafu akaweka kiti kimoja. Alafu akaweka makerubi mangapi? Akawaambia mimi nimetangulia kuweka makazi ya mfalme. Yesu atakapotoka, yani Mungu atakapovaa mwili, lazima atokee kwenye formula hii. Akitokea lazima mwenzangu aje amdhibiti. Mkimwona huyo msiulize ulize, jueni yeye ndiye. Musa alichora kutoka mwanzo. Bila shaka yote mahesabu haya. Haya, turudi Yesu alipotokea. Fungua nyingine ili watu waelewe kwa nini Musa na ELIYA. Kwa nini Musa na ELIYA? Umeelewa vizuri? Yesu anatokea, unachora ule mraba. Huyu ni Yesu mashuhuri, Mungu wa zama zote, mwamba moja, ana uwezo wa kujificha na ana uwezo wa kujifunua tena kwa lugha rahisi tu. Alafu wasomi wa ulimwengu huu, sawa, wakapishana naye. Na maelimu makubwa na mavyeti makubwa, wanajiita ma PhD holders. Umeelewa vizuri? Huwezi kumpata Mungu kwa sababu una certificate. Huwezi kumpata Mungu kwa sababu una diploma. Huwezi kumpata Mungu kwa sababu una bachelor. Huwezi kumpata Mungu kwa sababu una masters. Huwezi kumpata Mungu kwa sababu una PhD. Huwezi kumpata Mungu kwa sababu wewe ni professor. Huwezi kupata Mungu kwa sababu wewe ni gwiji wa theology. Waliwahi kutokea magwiji wa theolojia duniani walipishana na Mungu. Warudi kwenye historia ya dunia, wasome Mafarisayo na Masadukayo. Wasomi wa zama zile walipishana na nani? Na mwamba mashauri Yesu. Alivaa tu mwili mwepesi, anatembea namna hii, shule ya kwenda kokote, alikuwa analeta revelation kama Mungu mkuu. Kiwaambia jamani, yeye mimi ndiye, bila shaka yote. Yesu anatokea, anaandikiwa na Mathayo nani? Mathayo mtakatifu. Anaandikiwa na Marko nani? Marko mtakatifu. Anaandikiwa na Luka nani? Mtakatifu. Anaandikiwa na Yohana nani?
Kwa nini vitabu vinne? Kwa sababu Musa alishatengeneza hesabu. Ndio maana hakuna katika historia ya dunia, katika Biblia hii tulionayo ya Kiebrania, hakuna vitabu vingine vinavyoitwa mtakatifu isipokuwa vingapi? Vinne tu. Musa alishaweka kwenye mahesabu kwamba mwamba huyu atatokea na hesabu hii. Mkiona amekaa hivi basi jueni yeye ndiye. Sasa ukisoma pale huwezi kuona huo mraba pale, kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Torah. Musa alificha namba 5 kwa sababu kinabii namba 5 ni namba ya mra. Ndio hii hapa. Namba 1 ni Yesu, 2 Mathayo, 3 nani? Marko, 4 nani? Luka, 5 nani? Rudi kule mwanzo, Yesu ndiye mwanzo. Mwanzo ni 1. Sasa mwanzo haina 2. Nani anieleze hapa leo mwanzo inakuwaga na 2? Anza hapa 0 weka 1. Uwezo kuanza 0 2, lazima uanze nani? Mwanzo wakati wote ni 1. 1 mpaka 10. 10 kwenda 20, uwezi kuanza na zile 10 ziwe 2. Uwezi kuanza na 20, utaanza na 10 na 10 ziwe 1. 100 haiwezi kuwa 102, zinakuwa ngapi? 1 tu. Au ipate 1000 na 1000 inabaki ngapi? 1 tu. Unapata vizuri? Uende kwenye 10,000, 10,000 inabaki 1 tu. Unapata vizuri? Nenda kwenye 100,000, 100,000 inabaki ngapi? 1 tu. It is one. Mungu alikuwa anaeleza tokea awali. Mungu must be one. Haiwezi kuja kuwa kwenye tatu. Kuna mahali walipoteza mahesabu. Musa alichora akawaambia, ninamtengenezea njia mwenzangu atatokea, akitokea mtaona mahesabu, lazima atokee kwenye hesabu hizi. Yesu anatokea, anaandikiwa na watu wangapi? Watu wanne. Kila mmoja kwenye engo yake, wakiziba ule mra. Mathayo akakaa hivi, kazuia, Marko akaja akaziba, Luka akaja akaziba, mwingine akaziba, alafu Yesu akakaa katikati. Watu wanasema wako hata Yesu akapita zake akaondoka. Na mpaka leo Yesu anaendelea kusema duniani, akiwaonya watu kwamba jamani, niko peke yangu, lakini hawamuoni kwa sababu wanaangalia maumbile. Yesu yuko rohoni. Bila shaka yote. Umenipata vizuri? Huyu ni Yesu. Na hawa kwa nini vitabu hivi vinne vinaitwa mtakatifu? Hao ni wenye uhai. Walimzunguka aliye nani? Takatifu, asili ya mambo yote. Mwamba mashuhuri Yesu. Ambaye anazungumza habari zake. Mnalipata vizuri? Wateule mnanielewa? Ni Yesu takatifu. Sasa tunataka tuma Yesu tunamalizia. Fungua ndugu yangu kitabu cha fungua Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mlipata? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya, ngoja ni hakiki kidogo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye takatifu. Hivi mnanielewa sio? Sasa aliye mtakatifu nani? Kwa nini waandikiwe wale jamaa wapewe hadhi ya kuitwa mtaka? Mathayo sio mtakatifu, bali Mathayo anapewa hadhi ya utakatifu kwa sababu ya huyo mmoja mwamba mashuhuri Yesu, kwa sababu ya nakili zake za ufunuo kama mwenye uhai, akapewa hadhi ya kuitwa nani? Mtakatifu. Na ndivyo ilivyokuwa Marko, na ndivyo ilivyokuwa kwa Luka, na ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kama wale wenye uhai, Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, na Ufunuo Daniel, Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 27. Wale waliitwa wenye uhai wanne. Mwenye uhai ni mmoja. Wao walipewa hadhi ya kuitwa wenye uhai kwa sababu walimzunguka mmoja, asili ya uhai wetu, ambaye ni mwamba mashuhuri Yesu. Musa anawaambia akitokea katika mahesabu haya mkimuona, mimi nimeshatangulia kuweka mahesabu, lazima Eliya angetokea kwanza, ndiko Yesu afanye ajifunue. Watu mnaelewa? Ilibidi iwe hivyo.
Fungua Biblia. Nataka tulipate kwenye udhibitisho kidogo. Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza. Vipata eh? Ni mstari wa some mstari wa 12, sawa eh? Mpaka mstari wa 17. Hebu tusomee ndugu yetu.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Sikia hiyo. Nabii wa Bwana Mtume Paulo, amini Mtume Petro, sawa eh? Alikuwa pia na kipawa cha kinabii. Aliandika hiyo nyaraka ya kinabii, sawa eh? Petro anaandika anawaambia, kwa sababu nyinyi mnamwita yeye baba, na kwa sababu yeye ni mtakatifu na nyinyi mtakuwa nani? Watakatifu. Wateule mnaelewa? Sasa kama mitume wanakuambia Yesu ni tuna baba watatu au baba wawili, ni watu mahali walipoteza mwelekeo. Kuna mahali tu walikosea, na watoke hadharani watubu tu dhambi. Yesu anarudi, haji kuchukua watu waliojichanganya. Yesu anakuja kuwachukua watu waliotubu dhambi na kujisaisha. Wateule mnanipata? Yeye aliye mtakatifu ambaye ni Yesu, bila shaka yote. Tunathibitisha na ile waraka wa kwanza wa Yohana, sawa? Sura ya 2 mstari wa 20. Kwa sababu mmetiwa mafuta na yeye aliye nani? Mafuta hapa yazungumzi mafuta kwa tukumiminie mafuta. Mafuta ni roho. Mafuta ni nani? Ni roho, tunazungumza habari zake bila shaka yote. Kwa Yesu aliitwa mtakatifu na yeye ndiye mtakatifu. Kwa Mathayo, Marko, Luka na Yohana waliitwa watakatifu kwa sababu ya yeye aliye nani? Mtakatifu ambaye ni Yesu. Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ezekiel 1:1 mpaka 27. Sawa? Wanaitwa wale wenye uhai wangapi? Wanne. Kwa nini waliitwa wenye uhai? Kwa sababu Yesu ndiyo asili ya wenye asili ya uhai wetu. Wote mnanipata vizuri? Sasa Musa aliwaambia lazima atatokea huyu mwamba mashuhuri. Na akawaambia kwa sababu aliwapanga Waebrania kwenye tatu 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 kwa tatu mara nne ngapi? Kulikuwa na wazee 12, makabila 12 ya Kiebrania yaliufunga mraba wa Mungu akiwa pamoja na watu wake kutoka kwenye lugha ya maumbo. Yesu alipotokea akatokea na Mathayo, Marko, Luka na nani? Alafu chukua mitume 12 wapange kila safu, utaona hesabu zile zile. Yesu alikuwa na mitume ngapi? 12. Alijibu mahesabu yale yale. Sasa wakati Musa anachora michoro hii, aliwaambia watu kwamba lazima Eliya atatokea, kwa akitokea ataleta haya mahesabu. Na akileta mahesabu, jueni huyu ambaye mimi naeleza habari zake, jua yeye ndiye. Wateule mnaelewa? Na Yesu mwenyewe alithibitisha. Fungua Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 12. Mathayo Mtakatifu sura ya 17 Mstari wa 10, wa 11 na 12. Hebu tusomee ndugu yetu.
Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote walioyataka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Umeona hiyo? Yesu anashuka mlimani. Wale wanafunzi walimuona Musa na Eliya juu ya kilele kule, Petro, Yakobo na Yohana. Sawa eh? Sasa wakati wanashuka wanamuuliza, Bwana, Mheshimiwa, tumeambiwa na makuhani na waandishi kwamba Eliya yuaja kwa kwanza. Yesu akamwambia ni kweli, Eliya yuwa. Yaani wakati Yesu anasema Eliya yuaja, anataja yule atakayeku. Alafu akamwambia ni kweli Eliya amekwisha ku na umemtenda vile ulivyomtenda na hawakumtambua. Wale mitume wakatambua, Petro, Yakobo na Yohana wakatambua kuwa alisema naye juu ya Yohana nani? Yohana Mbatizaji. Wateule mnaelewa? Alisema naye juu ya Yohana Mbatizaji. Mungu awabariki kwa leo. Siri za kwanza inatosha. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema.